Wilaya ya Palisa imeandikisha visa 262 vya COVID-19, 30 miongoni mwao wakiwa wafanyikazi wa afya, ambapo 13 wamepoteza maisha.
Our health workers, they are forced to use what is available. You find a burial team just simply putting on a kavera and with a surgical mask, even if we tell them, we advise them to double. But these are not adequate. And most of the members who have been on the district health rapid response team, they are grappling with the virus, either directly through their children or indirectly.
Uongozi wa wilaya ya Palisa umetoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kupunguza maambukizi zaidi. Wakati wa mkutano na jopo linaloshughulikia masuala ya COVID-19, afisa mkuu wa afisa wilayani humo Daktari Mulekwa Godfrey alisema kwamba watu 30 ambao ni maafisa wa afya tayari wameambukizwa na virusi hivyo.
We did not receive or benefit from those ambulances that the ministry was distributing. So what we do when we are referring these cases, we refer them using our available ambulance, which does not have oxygen.
Daktari Mulekwa aliongeza kwamba ukosefu wa vitendakazi kama vile magari ya kusafirisha wagonjwa vimechangia pakubwa kuenea kwa maambukizi hayo.
Let the LOC call the security very fast at the sub-county, and at least when our people see even one policeman or two, they will really see that these people are serious.
Mkutano huo pia ulihudhuriwa na baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo, ambapo wamesema kwamba hali ya COVID-19 wilayani Palisa imekuwa jinamizi na kizungumkuti kwa wenyeji, jambo ambalo serikali inapaswa kuingilia kati kwa mpigo.
So when we look at the system, there are over 2,500 people who are now eligible. So we wanted really the people to understand that these doses are limited and they are going to cater for this category of people. Then other people, I think, will benefit from the subsequent batches.
Kwenye awamu ya kwanza ya chanjo dhidi ya COVID-19, wilaya ya Palisa ilipokea dozi 4420, idadi ambayo imeshuka hadi dozi 720 katika awamu ya pili.
Members, on behalf of the committee, I have received the 10 million and I hand over to the accounting officer.